Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo tuangalie miujiza ama maajabu ya ndege kwela. Ndege kwela ni jamii ya ndege manjano. Ndege huyu mwili mzima ni wa njano sana, na vyakula anavyovipenda ni mahindi mabichi pamoja na mtama, mpunga. Yani ni ndege wa mchanganyiko mchanganyiko sana, anapenda kula vyakula vingi vya mchanganyiko. Na ajabu lake la kwanza kabisa, ndege huyu pindi anavyohitaji kuingia chumbani kwake, yani tuseme ndo kwenye nyumba yake, hawezi tu kuingia kurupu kurupu, lazima achunguze na aangalie, je, kama ana makinda yako salama na kama ana mayai yake yako salama, na kama akiona kuna itilafu yoyote, basi hawezi kuingia katika nyumba hiyo, na ndio maana kuna wengine wanamuita sniper. Na kwa hiyo ndege huyu kumtega na mtego ni vigumu sana, lakini ni mjinga sana wa manati, kwani akiona manati huwa anadhoofika sana na unaweza ukamlenga vyovyote sana. Na katika ndege ambao anayeongozwa kupigwa kwa manati ni ndege kwela. Kuna jamii wengine ama binadamu ndege kwela huwa hawawezi kumfahamu ndege kwela ni nani. Kwa hiyo nimejaribu kuorganize na nimekutengenezea majina mbalimbali ya jamii tofauti tofauti East Africa na Tanzania kiujumla, makabila mama. Kwa hiyo sikiliza, kama una jina unalolifahamu basi fahamu kwamba huyo ndege kwa kwetu tunamuita kwela, lakini kwa Kiswahili huwa wanamuita kwelekwele. Kwa hiyo ndege huyu kuna jamii fulani ambao wanayemuita ramandi, lakini wengine wanamuita zogoma, wengine wanaita iseke, nofi, ndwai, novi, chekecheke, nzo, wengine wanamuita mchozi, wengine wanamuita nomvi, kisande, kwelekwele, masked wave kwa Kiingereza, lakini wengine wanamuita zogomile au bombadia, lakini wengine wanamuita sorwe au nani, wengine wanamuita sungeniti, wengine wanamuita sungehi, wengine wanamuita jogo au kwa Kiswahili kwela, lakini mwingine wanamuita ndarikiti, wengine wanamuita cheke, ncheke, mgaragaza, wengine wanamuita rusaba, wengine wanamuita kijogoo, jogo, wengine wanamuita jogore, wengine wanamuita jonjoli, wengine wanamuita dwai, wengine wanamuita jogomile, dundurisu, njegea, memba, sanje, nyagahiwale, ngehela, ilwai, enda, insande, ngese, nyeyeyi, lisore, solwe, nye, choji, manjano, nzwete, nzwetese, isogore, isogosera. Wengine wanamuita sweswe, wengine wanamuita ncheke, nyehe, mambe, mnana. Kwa wakazi wa Zanzibar watamfahamu kwa jina la mnana, lakini wengine wanamuita chiriku, nofi, moreo, sungeni, kachonchora, wengine wanamuita nguya, wengine wanamuita ndege mnazi kwa sababu anapenda sana kutengeneza kwenye minazi. Sifa ndege huyu hawezi kukaa peke yake hata siku moja. Ndege huyu popote utakapomuona basi lazima wawe ndege wengi sana na kuna vibanda vingi sana. Wanapenda nao kutengeneza kwenye mikusanyiko ya watu kama kwenye mji, na mti huo hawahami mpaka ufe. Yaani ukifa huo mti ndio utaona wanahama. Na ndege ya sifa hawa wanapenda sana kutengeneza kwenye minazi, wanapenda kutengeneza kwenye midete, ya mfano kwenye vyanzo vya maji, utaona maji kando kando yake, utaona vibanda vyao vingi sana vimeinamia kwenye maji. Kwa hiyo ndege huyu utakapomuona kama kwenye maji, kama maji baridi, basi hakikisha hapo lazima mamba wakosi kucheza cheza, mamba, boko. Kwa hiyo kwa wale wanaopenda kwenda kuchuma chuma vibanda vyao, basi wanawajua vizuri sana. Na madondola wanapenda sana kutengeneza. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameumia enzi zao za utoto kuhusu ndege huyu. Lakini tuangalie sifa ya ndege huyu ama ndege hawa ambaye kwa jina la kwetu sisi tunawaita kwela, na nipende kulitumia jina hilo kwa sababu ndio jina ambalo mimi ninalo liweza, kwela. Hawa kuna design mbili, kuna kwale na kwela. Kwale ni ndege mmoja mnene mnene tu hivi ambaye ana rangi kama ya kijivu kijivu au mweusi mweusi, ambaye mayai yake akiitaga ni ana vidoti doti, achana na yule. Huyu ni kwela ambaye ndege huyu jamii yake ni njano. Kwa hiyo na kwa Kiingereza kama vile nilivyokuambia anaitwa masked wave. Kwa hiyo ndege huyu ni mzuri sana. Kama utapata mayai yake, chukua mayai mawili na mayai hayo yaandike Bismillahirrahmanirrahim kavu kavu, yani usiweke kisla, zuma, fatha Kwa hiyo utaiandika na utachimbia katika biashara yako. Kabla ya kuchimbia, isomee Bismillahirrahmanirrahim. Bukhuri yake iwe ubani maka, mashtaka, uvumba pamoja na ubani zuhura. Siku yake iwe Alhamisi, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Iwe saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Kwa hiyo utaisomea mara 786 Bismillahirrahmanirrahim. Kila ukifika 100 utanuia vile unavyotaka. Mwenyezi Mungu, naomba kwa idhini yako, mimi naweka mvuto huu katika biashara yangu, naomba hivi na hivi na hivi. Utanuia vile unavyotaka, ndivyo utakavyokaa. Kwa hiyo utachimbia katika biashara yako, utachimba kwenye katikati ya fremu lako, yani kwa mbele na nyuma ya fremu lako kwa nyuma. Lakini kama utashindwa, basi utachimbia kwenye pembe ya fremu yako kwa mbele, ubavu wa kushoto na wa kulia. Ina maana hapa katikati ndipo wanapoingilia wateja wako. Huu ni mvuto mmoja wa biashara, ni mkubwa sana na unavuta wateja kweli, lakini una expire date kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unapaswa kila baada ya miezi mitatu utarenew tena, lakini ni unakaa sana na unavuta kweli kweli wateja huu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekupa kama zawadi, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare channel hii. Pia usisite kunifollow Instagram, natumia Babu Bidabida, lakini Facebook natumia Bidabidababu au Babu Bidabida. Lakini usikose group langu la Facebook ambayo Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Ila pia nimeanzisha group ambalo la malipo, utalipia shilingi 5,000. Hilo group linapatikana WhatsApp na utapata masomo anytime. Grupu hilo linaitwa Kiboko Yao ama Kiboko ya Tiba. Hilo ni grupu hatari sana sana. Lakini pia kuna grupu lingine, Jifunze Uganga kwa miezi mitatu. Grupu hili kwa watu wanahitaji basi watanitafuta, maana ada yake ni 400,000. So tuangalie sifa ya maajabu ya ndege kwela. Ndege kwela, kama utapata ubongo wa ndege kwela, ina maana vichwa vya ndege kwela design 7 tofauti tofauti, na vikawa vikavu, ukavikausha na ukavisaga, ukapata unga wake. Unga wake huo ukautumia ukachanganya kwenye mafuta ya mzaituni, aidha mafuta ya tini au mafuta yoyote, mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo, na ukapakaa kichwani wakati wa kulala, hakika utaota kile unachokihitaji. Na maana pindi unavyopakaa utanuia nini unachokitaka. Ndege kwela ana uwezo wa kufahamu kama kesho mimi nakuja kuibiwa mayai yangu, kesho mimi nitalengwa na watu fulani kesho. Kwa hiyo hana shaka, kwa sababu ndiyo Mungu alivyompangia kifo chake. Kwa hiyo ndege kwela anafahamu kitu kinachokuja, kilichopo na kilichopita. Ndege kwela ni ana maajabu mengi, na hiyo ni faida yake. Kwa hiyo kwa watu wa betting, kwa watu wowote, kwa hiyo ukiwa na vichwa vya ndege kwela, ina maana ubongo wao ama kichwa kizima, na ukachanganya kwenye mafuta ukiwa unapakaa, una uwezo wa kufahamu kama kesho au kesho kutwa Simba na Yanga inacheza, nani ni mshindi. Kwa hiyo utafahamu kuwa kwamba usiku wewe ndio utakayechezesha mpira, yani utaona kabisa mpira unavyochezwa, nani atakayeingia, nani atakayeumia, sabu itakuwaje, kipa gani atakayekaa golini, mchezaji gani atakayeshinda, yani kocha atakuwa nani, refa atakuwa nani. Kwa hiyo vitu vyote utavifahamu kabisa kupitia nani? Ndege kwela. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinavyopatikana. Lakini pia kama wewe ni mganga ambaye una mgonjwa umjui umtibu vipi, ukipakaa haya utamwambia bwana nenda njoo kesho, na utaambiwa kabisa bwana huyu mchukua mzizi fulani, mtibie hivi, mtibie hivi. Au ukifahamu kesho kuwa unataka kufahamu kesho atakuja wateja gani, ukiwa unapakaa ina maana utajua kabisa kuwa kwamba kesho mimi nani na nani watakuja ofisini kwangu, nitaingiza shilingi ngapi. Yaani utakuwa kama una Google vile. Kwa hiyo haya ni faida za ndege kwela. Lakini tuangalie mvuto mkubwa sana wa biashara ambaye watu wengi wanapenda leo kujaza, yani wajazi sana katika biashara yao, ila huu special kwa wale wanaofanya kazi kubwa kubwa. Kwa hiyo mfano mwenye makampuni, mwenye vilinge, mwenye nini, mwenye maduka makubwa ya jumla, na rejareja kwa mzunguko mkubwa. Kwa hiyo utachukua kibuyu, yani ina maana tunguli, utatafuta tunguli yako, utaichonga vizuri, utaitengeneza vizuri. Kwa hiyo ukubali kusumbuka, nenda kwenye mti wa wanaojazana sana ndege kwela. Kwa hiyo ukishajazana upale, nenda na panga lako na udi zako nne za design yoyote ile, utachoma. Ukishafika pale utachomeka udi wako upande wa mashariki, utachomeka udi wako upande wa kaskazini, utachomeka upande wa kusini, utamaliza na magharibi. Kwa hiyo ukishaweka hivyo, alafu utaanza kuomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utatoa mara tatu, utasema enyi wafalme wa hapa, majini wa hapa na mizimu ya hapa, mimi nimekuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, naomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji mvuto. Nachukua mti huu uwe mvuto katika biashara zangu, ukanivutie wateja kama nyinyi nyoni au kwale mlivyokuwa hapa.
Naomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu wateja wajazane kama watakavyojazana hapa. Naomba wateja wangu mimi wasibanie riziki kama nyinyi mlivyokuwa muwezi kujibana riziki. Kwa hiyo utaongea vile unavyotaka wewe, alafu utaanza kugema. Ina maana utaanza kubandua mabarango, mabanzi ya ule mti upande wa mashariki, utakuja kusini, utakuja kaskazini, utakuja magharibi. Kwa hiyo yale mabanzi utayachukua, yaliyofunuka, yaliyojifunika, wewe tu utachukua yote, utaenda nayo nyumbani. Utatafuta mti mwingine ambao unayependa sana kujaza ndege wengi sana sana, utaenda pale. Ukishaenda utawavizia ndege wako juu. Wewe pale ukienda unaweza ukapiga makelele, ukonga mkali sana, au ukarusha jiwe juu, ili mradi tu ndege waruke. Wakisharuka kuna takataka watazidondosha. Zile takataka ambazo utakazozidondosha ndizo utakazozichukua, utazichuma chuma, mfano tunda, majani, sijui nini, utachukua. Ukishachukua nenda kachukue takataka za njia panda. Utachukua njia panda ambayo unayejua hii ni common, watu kila siku lazima wapite. Nenda kachukue takataka za stendi, chukua takataka kama za mikusanyiko ya watu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, mahospitali, wapi wapi. Baada hapo kusanya pamoja, tayari chukua chumvi na sukari, changanya pamoja, saga dawa yako sasa. Ukishasaga dawa yako, mfano kama zile takataka unaweza ukazichoma ukachanganya na hii dawa yako, tayari itakuwa nini? Ni usembe ama ni unga tayari mchanganyiko. Alafu utachota ujazo wa vijiko kadhaa kulingana na tunguli yako, ukubwa wako. Lakini tunguli ya ndele inatakiwa kiwe kitunguli tu kidogodogo. Kwa hiyo utatia mule vizuri kabisa ule unga wako vizuri, na utatia na mafuta yoyote ya kunukia, we perfume au nini, mafuta ya kunukia, mafuta yajae kidogo, utachikicha vizuri. Ukishachikicha vizuri kabisa, ina maana sasa utawasha udi zako nne. Hapo tayari mvuto wako utakuwa umefanyaje? Umekamilika. Utawasha udi zako nne. Ukishawasha udi zako nne, utaomba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa fulani, mzaliwa wa fulani, nimeutengeneza huu mvuto wa ndele, ndele ya nyoni, ndele hii ya mchemzo. Kwa wakazi wa Tanga wanaijua sana ndele ya mchemzo. Hii ndele ni inavuta sana wateja kupita ndele zote. Ukiacha hii kuna ndele za Mtipesa, ndele za Mzutina Mwalimu Mwalimpendwa, kuna ndele za tofauti za mbuni, tumbe la mbuni, kuna ndele nyingi sana, mkusanyo. Kwa hiyo lakini leo nimewapa ndele hii ambayo ni ndele hatari na ndele inayovuta sana wateja. Kwa hiyo utaomba kwa hivi na Mwenyezi Mungu, kama mlivyokuwa nyinyi mchemzo, mnamwamini Mwenyezi Mungu na kula kwenu anawapa Mwenyezi Mungu, basi na mimi naomba kula yangu anipe Mwenyezi Mungu kupitia wateja wa kike na wa kiume wajazane katika ofisi yangu. Na naomba kama mnavyoonekana nyinyi na wafalme mbalimbali, simba, nyani, nyoka, sijui nani wote, basi na mimi naomba nionekane na watu matajiri, maskini wanione katika biashara yangu, nipendwe katika biashara yangu. Naomba mimi nataka wajazane wateja wenye pesa, wenye mali, wenye majumba, nini. Kwa hiyo utanuia vile unavyotaka wewe, huku unaifusha sasa na ubani wako wowote ule na udi zako. Ina maana tunguli utaiweka juu. Kama una ndimi utachonga ndimi ya mbaazi au utachonga ndimi ya mti wowote, aidha labda ni nini, ndimi ya mkusanyo, yani tuseme ndimi ya mcheka hivyo. Ndimi ni tuseme kama peni ambayo ile ya kuchovya chovya, kama unaonaga waganga wa kitanga ile wanayogonga gonga ile kwenye tunguli ile ta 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 ya juu, ile ndiyo ndimi. Kwa hiyo yani ni ulimi wa tunguli. Kwa hiyo utachonga vile ukipenda, kwa hiyo utakuwa unapiga piga huku unaongea vile unavyotaka. Ukimaliza ukichomoa ile ndimi itakuwa inadondosha drop za yale mafuta. Ina maana utaielekezea pale kwenye moto. Ina maana ule moshi unaotoka unafusha kilinge chako. Ina maana hapo itakuwa ni mvuto mkubwa. Na ukimaliza utatia kidogo mafuta kwenye kiganja na utapakaa mwili mzima. Napaka mafuta haya, mimi nahitaji mvuto hivi na hivi na hivi na hivi, utanuia vile unavyotaka wewe, sikilizia ngoma. Kwa hiyo hiyo ni inaita wateja sana, lakini sharti lake kila siku utakuwa unaifanyaje? Unaipa moti, yani ina maana unaipasha moto hivyo, unanuia kila siku, ina maana itakuwa inaita wateja kwelikweli. Na ikitokea bahati mbaya ndele hii imepasuka, basi ndio jua utengeneze tena mvuto mwingine. Na ikitokea bahati mbaya mtu kaiba ndele hii, basi ajua mvuto wako utakuwa umekufa, tafuta. Kwa hiyo uichunge sana hii ndele, na nimekupa hii kama zawadi. Na kama zawadi basi na wewe usisahau kushare masomo haya kama zawadi kwa wengine, ili mradi usiwe mwingi wa hiana. Kwa hiyo usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Pia usisahau kunifollow kwenye channel yangu mpya ya YouTube ambayo inayoitwa Othman Khan TV.
Chaneli hiyo ina masomo pia na nitajitahidi pia kutupia kule masomo. Usisahau kwenye grupu langu la malipo la WhatsApp ambalo nililoliunda na mpaka sasa hivi lina watu wengi sana, karibuni 100 na kitu, 200 na. Kwa hiyo na wewe jumuika nao ili mradi kujifunza masomo mbalimbali ya tiba. Utalipia shilingi 5,000 na nitafute mimi hapa Babu Bidabida kwa simu namba +255 765 45 89 10, yani 0765 45 89 mwisho 10. Hizo ni namba zangu za WhatsApp, Telegram pia napatikana Imo, hizo namba. Kwa hiyo kokote kule, lakini kama nilivyokuambia Facebook natumia Bidabidababu au Babu Bidabida. Kwa hiyo ukinifollow utanipata. Tafuta yani ina maana yani profile yangu ambayo niliweka picha, lakini pia Instagram natumia Babu Bidabida, banda herufi hizo. Kwa kitendo hiko ukikifanya utakuwa pamoja na mimi, lakini masomo ukishare zaidi, ili mradi tufikishe viewers ama subscriber milioni kwa ajili ya kutangaza vizuri zaidi na kujua tiba mbalimbali. Tujikinge na corona na tujiepushe, tukae ndani, tusipende kuingia kwenye mikusanyiko ya watu yasiyo na ya lazima, kwa sababu ya corona haina dawa sasa hivi. Kwa hiyo watafiti mbalimbali ikipatikana, insha Allah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Lakini usisite kutafuta dawa yangu ya kisukari kwa wewe mgonjwa mwenye kuumwa kisukari, magonjwa mbalimbali, kwa sababu kuna watu leo hii wanaumwa kisukari, presha, vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo, vichomi, bawasiri, uzazi, nguvu za kiume, lakini wana uvimbe tumboni na uvimbe kwenye kizazi, malaria sugu, upungufu wa nguvu za kiume, upungufu wa kinga mwilini, CD4, chango, na maradhi mengi sana. Hii dawa yangu ambayo inaitwa Diabetes Remover, dawa hii yenye uwezo wa kutibu kisukari, na hiyo ndio tiba yake na hiyo ndio dozi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini kwa wagonjwa wa stroke, hebu nitafute na nikupe mafuta yangu ya ajabu, tunatuma ndani na nje. Kwa hiyo hayo ni mafuta mazuri sana ya kutibu stroke na yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, yanatoa mikosi, nuksi na mabalaa. Lakini pia kuna watu leo hii wameathirika na uchawi, hawajui nini cha kufanya. Tafuta dawa yangu inaitwa Machawi Sugu. Hiyo ni dawa hatari sana yenye uwezo wa kutibu maradhi yote ya kichawi ya aina yoyote ile. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Leo sina mengi sana ya ziada, ila kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla, kama ukiwa na shida na mimi na ukiona namba zangu hazipatikani au sipokei simu, basi jitahidi kunitafuta kwa namba hizi hapa, ambazo namba hizi ni za ofisi, ni 0718 94 66 68. Namba hizi zinapatikana anytime. Piga kuwasiliana na mfanyakazi wangu wa dukani, sekretari wangu, utapata mwongozo kuhusu mimi. Tunauza dawa jumla na reja reja. Bye bye, asante sana kuwa nami masaa yote. Babu Bidabida Online TV. Wabillahi taufik wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.